Sawa wanangu, tupo na MC Eliud na jina la MC sasa ndio tunaenda kuliona siku ya leo, kwa sababu mshikaji wetu hapa aenda kuihold hii sherehe yetu na hii event yetu ya Miss Mwanza mwaka 2024. Karibu sana mzee wangu, inakuwaje?
Sawa, safi kabisa kama kawaida.
Kama kawa. Niambie experience yako kwenye UMC na comedy vinatofautiana kivipi?
Sasa huu si UMC, ile ni comedy.
Yes.
Tofauti yake ni hiyo sasa. Kule unafanya comedy, hapa una lead, unaongoza, unafuata ratiba.
Wapi unajiona uko fiti zaidi mzee?
Sasa kwenye comedy niko fiti na kwenye UMC niko fiti. Mimi niko fiti kote kote, inategemea na event tu.
Okay, sawa. Naona leo umepiga suti fulani imenyooka sana.
Yeah.
Yale mambo yako ya uaisa umeacha sasa.
Yeah.
Leo kazingatia nani?
Usiweke neno manguo, sema nguo. Yanakuwa kama matakataka. Haya.
Yale ni nguo manguo.
Nguo.
Nguo kama kaa. Sema watu wame experience sana kukuona kwenye mavazi fulani hivi ambayo ya vichekesho. Event kama hii imekubadilisha wai?
Sio wananiona, ni mimi najionesha na zile nguo. Kwa sababu unaponiambia Jumatatu hadi Ijumaa nakuwa nimevaa vile. Kwa hadi wakiona video ina maana ni mimi nimepost. Naelewa vizuri.
Yes.
Mimi nafikiri mimi na namna ambavyo naendesha sanaa yangu. Kwa hiyo utachagua wewe. Lakini ukitaka nguo kali ndo hivi. Mimi nashonewa na suti yangu.
Suti yangu.
Kila show ninayofanya nakuwa na suti nyingine. Kwa hiyo sio kwamba sina, ila zile za njano ndo zinanipendeza. Kwa hiyo ndo maana nazivaa mara kwa mara.
Hivi huwa inakugharimu kama bei gani hivi kupata muonekano kama ule? Au ule wa suti zako za ajabu ajabu yani?
Upi sasa? Ule kwenye 300,000 hadi 400,000. Inategemeana tu naongea na nani.
Ah, usitufanyie hivyo. Sauce.
Tegemeana nampa nani taarifa.
Kwani
Kwenu nyie nitawapa kwa 400,000. Zile inakuwa 400,000. Yeah.
Niambie leo watu wategemee performance ya namna gani kwa unani yako, career yako ya UMC?
Wao watu wanatakiwa wategemee kwamba leo atapatikana Miss. Mimi si perform, nakuja kuongoza. Mimi mwenyewe niko excited kuona nani anashinda, kwa sababu hapa kikubwa nimepewa dhamana ya kuhakikisha Miss huu mchakato unafanyika kwa kufuata ratiba. Kwa mimi niko kwa ajili ya kufuata hiyo ratiba ambayo imewekwa ili kuwaweka watu wawe comfortable, ndo kazi yangu. Kwa hiyo ninachowaahidi ni kwamba Miss Mwanza atapatikana kwa uhalali kabisa, watu wataona, kwa sababu naamini wamejiandaa. Walimbwende wapo wa kutosha na wote ni wazuri. Kwa hiyo atakayeshinda leo ina maana kwa vigezo walivyoviweka wao, huyo ndo anastahili. Kwa hiyo wa expect kupata mshindi ambaye ni halisi kabisa, sio wa kupangwa wala nini.
Okay, sawa. Hivi Eliud, naomba nikuulize swali hili hapa. Tunaona kuna mambo mengi sana yanaendelea kwenye swala zima la comedy. Namshuhudia Ndaro pamoja na Leonardo. Kuna kurushiana maneno, nani mkali, nani ambaye anajua zaidi. Hivi tutegemee siku moja kumuona Eliud akijishindanisha labda na comedian mwingine au akibattle na comedian mwingine?
Kwani wenyewe wanarushiana maneno?
Warushiana maneno, hujaona mtandaoni?
Basi warushiane ngumi kabisa ndo tujue. Kwa sababu unajua comedy ni mchezo wa kufly. So sidhani kama kuna kitu kibaya kinaweza kikatokea, as long as ukiangalia hata the way wanavyobattle inachekesha pia. Umenielewa? Kila mtu ana fact zake. Kimsingi ni kwamba sisi tupo kwa ajili ya kuleta furaha. Kwa hiyo vijana wangu wale wanapokuwa wanarushiana maneno, mimi kwangu naona ni content. Kwa hiyo kama wako serious nitawapiga, maana mimi ni kaka yao. Ya, nitawatandika wote wawili. Hawezi kugombana bwana, waache wapige kelele. Wakichoka mwisho wa siku wataelewa elimu dunia ndo ya muhimu kuliko elimu zote. Kwa hiyo tutarudi pale pale. Ya.
Olo ni olo, unaona nani mkali zaidi?
Kwenye nini sasa?
Comedy hapo. Ndaro pamoja na Leonardo.
Wote wako vizuri, ndio maana nakwambia hamna kibaya kinaweza kutokea, kwa sababu ni ngumu sana kufanyeje. Wale wote wa C ni wa C, wa B ni wa B. Yaani wote wana namba moja inayofanana. Kwa hiyo hadi wanashindanishwa, it means kuna baadhi ya vitu wanafanya vinaenda sawa. Unajua ukiona unashindanishwa na mtu ina maana watu wamewalenki kwenye level sawa. Sasa nyinyi hamna haja ya kuapprove watu ikiwa wao wameshindwa kusema nani ni bora zaidi. Kwa sababu hadi wanaanza kuwashindanisha wanataka wewe na wewe uongee, mimi noma kuliko mwenzangu. Ina maana hapo tayari wako kwenye level moja. Kwa hiyo watu sasa wanatafuta kwamba hatuwezi tukawa tunasema Ndaro mkali, Leonardo mkali. Tunataka tupate mmoja. Hao ni watu wanataka. Kwa hiyo wakiamua kuwapa watu wanachotaka, wawape, wagombane, anayeshinda ashinde, kama ni kwa ngumi, kama ni kwa kuchekesha, vyote vifanyike.
Okay, sawa. Mzee wangu, inasemekana kwamba kuingia kuchekesha au kuingia kwenye hadhara ya watu wengi sometimes inabidi uzimue kidogo, upate vitu vikali nini na vitu kama hivyo.
Nani amesema hivi?
Wewe Eliud kama wewe,
Ah, we kwanza tuanze. Mimi watu waongo si we nani amesema hivi?
inasemekana mitaani tunasikia hizo story.
Kuna nani? Mitaani ndo anajadili pombe, mitaa unayokaa wahuni hao. Ndo anajadili pombe.
Kwa Eliud wewe kama wewe kuingia kwenye performance inahitaji kuzimua kidogo.
Mimi natangulizaga maombi. Kwa sababu ukilewa si unaweza ukaongea cha uongo.
Maombi kwanza.
Kwa comedy inataka uhalisia. Kama unaona ukilewa ndio unafanya uchekeshe, lewa. Sababu unaweza kuwa unachekesha, kumbe unachekesha kweli. Unanielewa? Hivi ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa unachekesha au unachekesha kweli. Kwa hiyo yani mtu akikuona labda anacheka the way ulivyo, yani umekuwa kituko. So kama unaamini kwamba pombe inakupa confidence sawa. Lakini sisi wengine tunasali, tunapanda hapo, tunahudumia watu, tunashuka.
Titi, Titi, umeliona gari la TX Dula?
Gari nimeliona. Nimeliona Subaru ya TX. Nimeiona.
Ni la kwake.
Ni lake. Kwa sababu sio ameenda nalo hadi Dodoma nimeona. Ya, ni lake.
Hakuna mshanga.
Kama anao basi amepata neema, gumempa hadi gari.
Je, umemwona Kiredio?
Kiredio yuko hapa. Kiredio yuko kule na wanawake. Kila Vise. Yule kule.
Anavunja mahusiano ya watu. Wewe unasemaje?
Vise yule Kiredio yule avunji mahusiano. Yule anachofanya anahakikisha, anaashua kwamba haya mahusiano ni yenyewe. Na ujue kupitia Kiredio hadi wewe unaweza kuanza kumchunguza mwanamke wako. Sababu tabia ni vitendo ni vile vile. So mimi namuonea tu huruma, kuna siku atampiga.
Washawahi kumpiga, sio kwamba alishawahi kupigwa.
Walimpiga nikaenda kumuona, nikamwambia sasa hivi watakuvunja na miguu.
Lakini hajaacha.
Ya, hawezi kuacha, ni kitu ambacho anajaribu kufanya content ngumu. Lazima uchukue risk. Kiredio ameamua kuchukua riski kwa ajili ya mtaa. Na sisi tuko naye.
Na yuko peke yake.
Kwa kumuuguza tupo. Ya.
Wala comedian imeenda sasa hivi, naona viongozi mbalimbali wanahudhuria kwenye Cheka Tu. Unadhani nini kimeongezeka sana sana kwenye comedian?
Anafikiri labda watu wanahitaji muda wa kufly zaidi. Kwa hiyo huenda stress zimeongezeka. Watu wanataka kufly.
Leo?
Tumalize na hii hapa. Leo wewe ni MC lakini pia wewe ni comedian. Watu wengi wanatamani sana kupata vitu viwili, uhost show lakini pia wacheke.
Nimekuja kuhost show.
Wewe hautawachekesha kabisa. Hujajiandaa kabisa kuwachekesha.
Hapana.
Nakubali mzee wangu.
Yes, yeah.